Mkoa wa Dar es Salaam kwa salamu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na viongozi wote na washiriki wa mwaliko huu muhimu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi pamoja na wenzangu tumeitikia mwaliko huu kwa heshima kubwa ambayo wewe umetualika ili tuje tushiriki nawe. Tunakushukuru sana na tunasema asante sana, na tunaomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa mwaliko huu mkubwa. Lakini pili, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kukupongeza sana wewe kwa namna ulivyoratibu mkutano mkubwa Afrika ambao umekuwa ni wa kihistoria na ambao hatujawahi kuushuhudia pengine tangu uhuru wa taifa letu. Umeipa heshima nchi, umeupa heshima mkoa wa Dar es Salaam na umeitangaza Tanzania kimataifa, Afrika na hata mahali pengine popote. Naomba tena kwa dhati tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha pia Mheshimiwa Rais, sisi pia tunakupongeza zaidi kwa kazi nzuri ambazo umeendelea kuzifanya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na hata ndani ya taifa letu, kwa sababu matunda kazi zako tumeendelea kuziona. Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo umetualika tu katika hafla hii, mimi naomba niseme mambo machache sana ambayo tumejifunza kutokana na ugeni mkubwa ambao ulifika hapa kwetu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa miongozo yako. Tumefanya usafi katika jiji letu na tumejifunza kwamba kumbe usafi katika mkoa wetu inawezekana. Na naomba tukuahidi kwamba mimi pamoja na wenzangu tumeweka mikakati muhimu kabisa ambayo itaturahisishia mji wetu uendelee kuwa safi na kivutio ndani ya nchi yetu, lakini hata nje ya mipaka ya taifa letu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa sababu pia tulipata ugumu kidogo na hasa kuhusiana na mahoteli, wiki lijalo tutaunda kamati maalum itakayotembelea majengo hasa chakavu ya ndani ya jiji letu na kuweza kushirikiana wadau na wamiliki wa majengo hayo kuona namna tunavyoweza tukashirikiana kupata private sector wanaoweza kudevelop majengo haya, tukapata hoteli, tukapata kumbi pamoja na mambo mengineyo ambayo tutajiandaa na mikutano mingine mikubwa itakapokuja. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais, tumejiandaa pia na wenzetu kuhakikisha yale maeneo yote ambayo ni kivutio na hasa kama maeneo ya Coco Beach, kuhakikisha tunapitia upya mpango wa uwekezaji ambao unaweza kuruhusu watu wa kimataifa kuweza kuwa katika eneo hilo. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, tumekwishaanza mkakati maalum wa kupata angalau hekta 200 eneo la Kigamboni ambako tutajenga kwa kushirikiana na wadau wa private sector conference park, maeneo ambayo tutapata kumbi, tutapata hoteli, tutapata maeneo ya mazoezi pamoja na maeneo mengineyo na hasa maeneo ya beach. Haya Mheshimiwa Rais yameshaanza mara moja ili kuhakikisha mkoa wetu unajiandaa kupokea wageni wengi pale ambapo wewe utaruhusu tena mkutano mkubwa wa namna hii. Mwisho, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru mkoa wetu wa Dar es Salaam, tumeendelea kutekeleza miradi mingi ambayo wewe umetoa fedha, miradi ya barabara za mwendokasi, barabara za kawaida, na sasa tunakuomba utakapopata nafasi Mheshimiwa Rais uje utuzindulie miradi hiyo ambayo umewekeza fedha nyingi sana na ambayo mingi imekuwa pia kivutio kwa watu wetu wengi wa nje ya taifa letu. Mwisho, naomba pia nishukuru vyombo vya dola Mheshimiwa Rais, tumeshirikiana nao vizuri sana katika ugeni huu mkubwa ambao leo baadhi ya marais ndio wanaondoka katika taifa letu. Magari ya polisi yako mengi na mengine wengi hawajawahi kuyaona, lakini magari haya tunaamini ni uwekezaji wako katika kulilinda taifa letu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na asante sana kwa kunipatia nafasi kuzungumza nasi. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, naomba sasa